Assalamu alaikum. Leo ni siku nzuri kabisa, siku ya maadhimisho ya mapinduzi ya Zanzibar. Jina langu ni Shehani Mzaina na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Kama wewe ni mpya katika channel hii, basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Na bila kupoteza wakati, tuanze udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aimarisha ndoto za mapinduzi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Sophia Simba Zungu Msukuma wautaka uspika, habari katika ukurasa wa 3. Mawaziri waanza kazi kwa kasi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika magereza ya mwaga ajira 554, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Panya mtegua mabomu mwenye medali afa, habari kwa undani zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Samia akemea watumishi wazembe wezi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika Samia Nape walilia 14 waliokufa ajalini, wamo wanahabari, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo. Katika ukurasa wake mbele limeandika Zanzibar Leo leo latimiza miaka 20, miaka 58 ya mapinduzi, uchumi wa buluu waing'arisha Zanzibar. Habari kwa undani zaidi zimeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele, ikiwa leo Zanzibar Leo limejikita katika maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni mshtuko wa vifo watu 14, wamo waandishi wa habari 6, Samia Nape wawalilia. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Mwinyi ajivunia kasi ya maendeleo Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika muuguzi adaiwa kuuawa na mume kwa mapanga kuchomwa moto, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika shahidi abanwa adai hajui kama Mbowe alikimbia nchi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika michezo siku hii ya leo limeandika Ronaldo ameichoka Man United, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo kaze Azam walistahili ushindi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Nipashe mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vita ya kumrithi Ndugai CCM ya noga, makada wazidi kujitosa da Dodoma, Msukuma Ole Medeye nao ndani Zanzibar, uchukuaji wa fomu bado wapwaya, mchuano watabiriwa kuwa mkali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika chanzo ajali iliyoua 14 Simiyu chatajwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia afunda vyuo vya mafunzo ya awali, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika askari JWTZ adaiwa kuua kwa kipigwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Majira limeandika Majaliwa ataja athari za uviko 19 kwa vijana, habari ni katika ukurasa wa 3. Yanga yaikimbia Simba Mapinduzi Cup, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia atoa maagizo sekta ya viwanda nchini, asema matarajio yake ni kuona sera ya viwanda inaleta mageuzi makubwa kwa wakulima na kutoa ajira kwa vijana. Azielekeza mamlaka za uwekezaji kutumia vyema masoko ya kikanda na kimataifa kupeleka bidhaa zitakazozalishwa nchini. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mpango ahimiza amani Afrika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Simanzi Mwanza, waandishi watano wafariki ajalini akiwemo Uhuru, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Undani wa simulizi ya Sheikh Thabit Kombo Jesha juu ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika miaka 58 mapinduzi matukufu Zanzibar, Dr. Mwinyi ajivunia mafanikio kiuchumi. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia amteua Mwakilema kamishna uhifadhi TANAPA, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika watoto wawili wafariki kwa kujifungia ndani ya gari, habari imeandikwa katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari siku hii ya leo lenyewe limeandika Rais Samia, zingatieni maslahi haki za wafanyakazi, awataka wawekezaji kuacha kuwanyanyasa ili kila mmoja aweze kutekeleza wajibu na majukumu yake kikamilifu, awahimiza kulipa kodi bila shuruti na kuzingatia sheria za nchi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wafanyakazi nao watakiwa kufanya kazi kwa uaminifu, uadilifu na kujituma. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika DAWASA mziki mnene da Pwani. Undani wa taarifa hii upo katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika wanahabari wapata pigo, wapoteza wenzao 6 ajali iliyoua 14 Simiyu. Rais Samia awalilia atoa pole kwa wafiwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Badea kutuma timu wataalamu kukagua mazingira uwekezaji trilioni 7. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Zungu msukuma Simba wachukua fomu spika. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Championi Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Uwezo Sakho mfalme mpya Simba. Bosi Simba asema akitoa chama sijui itakuwaje, mwenyewe asema tulieni kazi bado, atoma salamu Azam FC aombewa ulinzi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Champion limeandika Yanga Sports Club yaizidi ujanja Simba kwa beki mbishi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Pablo Simba msihofu tunabeba ubingwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mashabiki Simba wamvaa Mayele bandarini. Lakini pia gazeti hili limeandika kiungo Mnigeria achana tiketi ya Fraga Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti la Champion, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia Champion limeandika Algeria ya Mahrez ya banwa AFCON. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika mastaa Simba Sakho anatisha jamani, wadai ni zaidi ya Luis. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Nabi tukutane da Senzo aja na mbinu mpya. Habari ni katika ukurasa wa pili. Fainali ya heshima ni Simba versus Azam FC ni kesho saa 2:15 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Mugalu yule Mayele mtu sana. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Big match ni Tottenham versus Chelsea ni leo Jumatano saa 4:45 usiku uwanja wa Tottenham. Lakini pia gazeti Mwanaspoti likiandika leo Jumatano AFCON ni Equatorial Guinea versus Ivory Coast, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Januari 12 mwaka 2022. Mimi naitwa Shehani Mzeina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tufollow huko ili uendelee kupata taarifa mbalimbali pindi zinapojitokeza. Asante kwa sasa.